Ilikuwa majira ya saa 3 za usiku huko Masumbwe. Tukio hili limetokea katika maeneo mawili tofauti. Katika kijiji cha Kakumbi, ni nje kidogo ya mji wa Masumbwe, lakini pia katika kijiji cha Lugunga. Watu wapatao wanne na zaidi, idadi yao ikiweza kujulikana kikamilifu, wakiwa na silaha ikiwemo ya moto, lakini pia silaha za jadi, nikiwa na maana mapanga. Waliwavamia wafanyabiashara watatu na kuwapola pesa. Mfanyabiashara wa kwanza ambaye alifika kwake na kumvamia ni Bwana Juakali Kulwa. Huyu ni mfanyabiashara ambaye anamiliki duka. Watuhumiwa hawa ambao hawakuweza kujulikana idadi yao wakiwa na silaha kama nilivyokuwa nimezungumza hapo awali, walimvamia huyu bwana na kupora shilingi 600,000. Baada ya tukio hilo walienda tena wakamvamia mfanyabiashara mwingine ambaye ni Bwana Masalu Yanga. Huyu pia ni mfanyabiashara na ni mkazi wa kijiji cha Kakumbi. Huyu walimpola shilingi 2,130,000. Lakini hawakuishia hapo, pia walienda kwa mfanyabiashara mwingine ambaye mpaka sasa bado najaribu kufuatilia, lakini jina lake halikuweza kupatikana mara moja. Huyu alifika pale na ilikuwa tayari ni majira yanakaribia kucha, kwa maana kwamba ilikuwa kwenye saa saba, saa saba hivi. Huyu walimpola shilingi 2 milioni. Katika eneo hili hakukuwa na majeruhi, lakini wakati tukio hili linaendelea, wapo watu pia ambao walikuwa si walengwa, nikiwa na maana kwamba walikuwa ni wapita njia, walijeruhiwa. Kuwa ni watatu. Majeruhi wa kwanza ni Joseph Kulwa. Huyu alijeruhiwa na risasi mguu wa kulia. Na kama nilivyokuwa nimeeleza pale awali kwamba silaha moja inadaiwa kwamba ilikuwepo ya moto, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo kutoka kwenye tukio ni kwamba hii silaha ilikuwa ni aina ya gobole. Na ukiangalia kwa majeruhi wa kwanza alikuwa na matundu matundu ya kama matano ya majeraha katika mguu wake wa kulia. Majeruhi wa pili ni Shegembe Luhende. Huyu alipigwa mapanga kichwani. Majeruhi wa tatu alikuwa Semori Msafiri. Huyu alijeruhiwa na risasi sehemu za tumboni upande wa kushoto. Lakini pia katika tukio hili majambazi hawa waliweza kumuua mtu mmoja ambaye naye pia alikuwa ni mpita njia. Nadhani mkasa ulimkuta akiwa ametokea kwenye kuangalia hizi tunaita mipira hii ya usiku hii. Marehemu amejulikana kwa jina la Juma Paulin. Huyu alikuwa na miaka 20 na mkazi wa kijiji cha Kakumbi, na siku hiyo ya tukio ilikuwa ni nje kidogo ya, alijeruhiwa nje kidogo, yani pembeni mwa center, yani kwenye nje ya mji wa Kakumbi. Marehemu alijeruhiwa upande wa kulia juu kwenye ziwa la kulia. Na katika uchunguzi wa kitabibu inaonekana kwamba kifo chake, japo siwezi kukisemea, lakini mapafu yalikuwa yameharibika kutokana na hizo risasi. Sehemu iliyoingilia risasi ni ndogo sana, lakini bado tunafuatilia ili tuweze kupata taarifa kamili ya kitabibu. Niseme kama nilivyokuwa nimezungumza hapo awali kwamba ukiangalia matukio haya pia ni ya kutafuta tafuta vipato visivyokuwa na uhalali, yani njia za utafutaji si halali, na yote hii ni dhambi kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali. Lakini pia niseme tu, itawaumbua, itawaacha uchi, na niko karibu sana na hili tukio, na kuna kila dalili na viashiria Nitawakamata na ndipo watakapokuwa uchi.